Anajua una njaa kwa ajili ya kutafuta uso wake, kwa anakupa nafasi ya kuweza kuomba tena ili uweze kukutana naye. Ngoja nikwambie, maombi ndio njia pekee ambayo Mungu aliiweka kuweza kuwasiliana naye. Maombi ndio njia pekee ambayo Mungu aliiweka kuweza kuleta hoja zetu mbele za Mungu. Miaka nyuma, kabla hatujajua, tulikuwa nadhani kwamba haiwezekani leo ukampigia mtu simu ambaye yuko Marekani akaweza kusikia. Lakini kumbe tunagundua kwamba kumbe maombi yote unayofanya Mungu anasikia. Kuna njia nyingi Mungu anasikia. Leo unainua simu unapiga sehemu ya mbali, hata Japani ambapo ni mbali kabisa katika bara lakini dakika 2 mtu anapokea upande mwingine anakujibu. Na ndivyo ilivyo kwa Mungu. Tunadhani kwamba vile Mungu haoni, yuko mbali sana, unajiona kwamba ni mtu mdogo sana kwa Mungu kuweza kuona. Lakini naomba nikwambie kwamba kila ombi unalofanya Mungu anasikia. Mungu anajibu. Mungu anasikia. Mungu anajibu. Bwana Yesu katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza anasema imewapasa kumwomba Mungu wala msikate tamaa. Watu wengi wanafika hatua wanakata tamaa. Ukikutana na Wakristo wengi anakuambia nimeomba mpaka nimechoka kaka. Wewe hujui mimi ni binadamu pia na mwili wa nyama. Nimefika hatua nimeomba, nimeomba, nimefunga na kufunga kunatakiwa kufunga, lakini mambo hayakwendi. Unamsikiliza mtu kama huyo unagundua amekata tamaa tayari. Na mtu kama huyo ambaye amekata tamaa haiwezekani na haiwezekani akapata chochote kwa Mungu. Ni kwa rehema tu za Mungu ndio maana bado anahifadhiwa. Lakini kwa sababu amekata tamaa hakuna kitakachotokea katika maisha yake. Katika maneno na mtu anasema lugha yake unagundua anaomba anaamini kitu gani. Watu wengi wameshindwa kupata kwa Mungu kwa sababu hawaamini. Tunamwomba Mungu wakati hatuamini. Ndio maana kuna mtu anatoa ushuhuda anasema I say sikuamini mpaka Mungu akafanya mambo akanipa ajira. Anasema sikuamini. Kwa ulikuwa unaomba huku ulikuwa uamini. Lakini jioni leo naomba nikukumbushe, Biblia imetaka Wakristo kujenga msuli wa kuwa ni watu ambao ni wana nguvu, watu ambao ni wajasiri katika maombi. Unatakiwa upige mlima wa maombi mpaka jibu litokee, kwa sababu bila kufanya hivyo haiwezekani. Tutapita kidogo katika baadhi ya mistari kuweza kujua namna ya kuenenda. Ngoja nikwambie, katika kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa kwanza, wanafunzi wa Yesu wanamwambia Bwana Yesu, tufundishe kuomba. Ni kitu ambacho Mkristo yoyote hata uliopo jioni leo ni maombi ya kwanza kila siku, Baba nifundishe kuomba. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mnaomba mpati, kwa sababu mnaomba isipopasa. Unaomba maombi, namna ya kuomba kwako ni kwa ajili uvitumie kwa ajili ya tamaa zako mwenyewe. Kwa ina maana kama unaomba na hakuna majibu, jiulize mara mbili. Mwambie Bwana Yesu, inawezekana hii step unayoichukua ni mbaya. Ninaomba unisaidie nijue namna ya kuweza kuomba kwa namna ambayo unataka na kule mbinguni unasikia. Namna ambayo ulikaa pale msalabani ukaomba na ukajibiwa. Na mimi nataka nijue namna ya kwenda kuomba na kuweza kujibiwa. Na ndipo Mungu atakupa neema. Kwa sababu Bwana anasikia maombi. Kwa hata kuomba, namna ya kuomba ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi ni funguo pekee ambao Mkristo amepewa kwa ajili ya kutamalaki dunia. Maombi ni funguo pekee ambao Mkristo amepewa kwa ajili ya kufungua mbingu. Maombi ni funguo pekee ambao Mkristo amepewa kubadilisha mambo yasiyowezekana yakawa yanawezekana. Elisha, Eliya walijua siri ya maombi. Tutaangalia sehemu chache. Sio kwamba walikuwa wenzetu walikuwa wanajibiwa tu akikaa sema Baba iwe hivi inakuwa hivyo. Sio kweli. Ilikuwa ni hatua ya kupiga magoti. Ngoja nikwambie, pale Getsemane Yesu anaenda kusulubiwa mara ya mwisho. Ngoja nikwambie, alikwenda akaomba mpaka akatoa damu akati anaomba. Wewe unasema kwamba ni maombi kidogo kidogo tu, nani amekudanganya? Ina maana kuna kitu nakiamini, sio kile ambacho ni cha Mungu. Ndio maana Yesu akasema, wanafunzi wanamwambia katika Luka 11 mstari wa kwanza, tufundishe kuomba. Kwa sababu ukikosea namna ya kuomba, nyingi yatakufunga. Utakimbia kwa manabii katika nchi ya dunia yote. Utatumia hela zako kulipa dola na dolari zote, utaenda kwa kila nabii kwa sababu hujui kuomba. Lakini majibu yako yako katika miguu yako mwenyewe. Njia yako kufunguliwa sio kwa sababu ya kuwekewa mikono na nabii yoyote, bali kumfuata Mungu kwa njia ya imani na kulia mbele za Bwana kwa ajili ya jibu lako. Hakuna nabii chini ya jua atakayekupa jibu kwa ajili ya maisha.
Mbele zake na kumwomba kwa bidii, majibu yapo. Bali sio njia rahisi. Asikudanganye mtu. Anayekwambia ni njia rahisi ni mwongo. Ni njia ya mateso. Kuomba mpaka jasho linatoka mpaka linakuwa kama damu sio kitu rahisi. Bwana Yesu anakwenda msalabani, anasema Baba, ikiwezekana. Ngoja nikwambie, angalia vizuri maisha ya Yesu. Sasa kama alikuwa ni superhuman, hakuwa mwanadamu wa tofauti sana. Akasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki niepuke, lakini mapenzi yako yatimizwe. Usidhani maombi madogo haya. Anaomba anaona kama Mungu hamsikii. Anaomba anaona kama Mungu amelala. Anaomba anaona kama vitu haviendi, lakini ndio maombi ya Mungu anataka uyafanye. Wakristo wanapasa kurudi tena nyuma na kujiuliza, mbona mambo hayakwendi? Mambo hayakwendi kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo. Tunaomba tunakata tamaa. Tunaomba hatujui nini kitaendelea. Tunaomba tunadhani kwamba ni mambo yamefika mwisho. Lakini naomba nikwambie kwamba kuomba kwa bidii kunampa uhuru mwenye haki. Naomba utambue mambo makubwa mawili ambayo nataka niongee nawe jioni leo katika jina la Yesu. La kwanza, tunaongea habari za Mungu ajibuye kwa moto. Mungu ajibuye kwa moto. La kwanza, lazima utambue kwamba maombi ya mwenye haki yana nguvu kubwa akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, Biblia inasema, lakini akaomba kwa bidii ili kwamba iweze kutokea na Mungu akamjibu. Naomba tufungue pamoja kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18. Yakobo, ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. Naomba niongeze mstari wa mwisho, nasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Ukisema mwanafunzi anasoma kwa bidii, maana yake anakesha usiku. Haiwezekani ukasema mtu ataomba kwa bidii alafu tu kama naomba tu kama naomba kama namna ambayo unaweza kuomba katika hali ya kawaida. Kuomba kwa bidii maana yake kweli inamaanisha bidii. Maana yake ni kuamua kuingia ndani kwa ajili ya maombi. Lakini anaendelea mbele, mstari wa 17 anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja kama sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha. Anayekudanganya kwamba Eliya aliinuka juu akasema mvua usinyeshe, hakuna mstari kama huo. Eliya aliingia kuomba siku ya kwanza, mvua hakuna. Siku ya pili mvua hakuna, tutapita. Siku ya tatu mvua hakuna. Siku ya nne mvua hakuna. Eliya sio mtu mdogo, nabii wa Bwana ambaye alikuwa anaongea na Mungu moja kwa moja. Siku ya sita anamuuliza mtumishi wake, angalie nje, ambaye nimeona kama wingu, kama mkono wa mtu. Imani ikawaka ndani ya Eliya. Angekuwa mwingine angeanza kulalamika, Baba, mbona nimeomba naona kuna kawingu kadogo. Lakini akaona kale kawingu akajua imani imepanda. Akarudi tena. Akamwambia nenda akamwambia Ahabu kwamba mvua inaenda kunyesha, atangulie. Na siku hiyo mvua ilinyesha kubwa haijawahi kuwepo duniani. Lakini sio maombi ya kukisia. Leo maisha yamekuwa magumu, biashara imeshindwa kwenda na wewe, na unadhani kwamba utakuja utaomba kawaida kawaida tu na utakwenda utashika. Ndugu yangu, naomba nikwambie, majibu ya maombi yako sio kuwekewa mikono na manabii. Huu mstari haupo katika Biblia. Majibu ya maombi yako ni wewe kuamua kuingia ndani na kumlilia Mungu kwa ajili ya kupata majibu. Yoyote atakayeweka bidii katika kuomba, Mungu anajibu kwa moto. Tunaposema Mungu anajibu kwa moto, ni moto kweli kweli, wala sio kukisia. Na ukitaka kunielewa vizuri, twende tuangalie alijibiwa kwa moto. Mnajua habari za Eliya. Sasa watu wanasikia habari kwa juu juu. Twende tupitie mistari tuone kuna nini alijibiwa vipi. Tufungue kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari ule wa 36 mpaka 39. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 mstari wa 36 mpaka 39. Naomba tusome katika jina, nasoma katika jina la Yesu. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu jioni, Eliya nabii akakaribia. Sikiliza, Huyo ni Eliya. Akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, ijulikane leo wewe ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, E Bwana, unisikie. Eliya naomba, sio kwamba ni kitu kingine hicho, naomba unielewe vizuri. Unisikie, E Bwana, ni kilio, unisikie, ili watu hao wote hao wajue kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa umewageuza mioyo wakurudie. Mstari wa 38 anasema, ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa ya kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Naomba tuangalie mambo makubwa manne katika maombi ya Eliya. La kwanza, Eliya akaanza kukumbusha ukuu wa Mungu. Wewe ni Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambao hujawahi kubadilika. Akamkumbusha Mungu yeye ni nani, akaelezea historia kidogo kuhusu Mungu. Unapomtafakari Bwana, unapoenda mbele zake, Mungu anajisikia vizuri kwa sababu unaita uwepo. La pili, Eliya akuomba ili yeye aheshimiwe. Eliya akutaka watu awakomeshe watu mtaani kwake wajue kwamba yeye ni mtu mashuhuri. Eliya akutaka akupe achukue kitu aweze kuonyeshea watu kwamba amenunua nyumba kubwa au gari kubwa. Eliya alitaka Mungu aheshimiwe. Akasema, wewe Bwana uweze kujulikana kwamba wewe ndio ulinituma. Jambo la tatu, Eliya aliomba Mungu atoe neema. Akuchoka kumwomba Mungu kwa ajili ya neema. Mungu anayesamehe uovu, Mungu anayehurumia, Mungu anayetakasa. Cha ajabu, Eliya anasema, nijibu Bwana, ukanijibu Bwana. Analia, anamwita Mungu kwa kilio cha kumwita, sio kwa kupiga kelele ya kwamba anataka kumwambia, lakini anasema Bwana nijibu. Bwana Yesu pale msalabani akasema, Eloi, Eloi lama sabakthani, kisha alikata roho. Naomba uangalie maisha ya maombi ya Yesu Kristo. Ndio maana majibu yake yalikuwa mepesi kupatikana. Naomba uangalie maisha ya maombi ya Eliya. Haimaanishi kwamba ukishakuwa umekuwa mtoto wa Mungu basi kila kitu kitatokea. Mungu atajibu maombi yako yote, lakini kuna gharama ya kulipa kwa ajili ya maombi yako kuweza kujibiwa. Kuna mambo yanahitaji maombi, sio maombi ya kawaida. Maombi mpaka unafunga na kulia mbele za Bwana mpaka Bwana ametoa jibu. Lakini tuna Wakristo ambao unafika hatua nataka Mungu mbipu kama unavyobipu simu. Alafu nataka Mungu ajibu mambo makubwa mazito katika maisha yako yaweze kutokea. Mwisho wa siku umebaki sasa unakata tamaa na unaona kama vile Mungu ameshindwa kujibu maombi yako. Lakini Mungu wa mbinguni anajibu maombi yako na kusikiliza. Lakini hakuna kitu kibaya katika mambo ya Mungu kama kukata tamaa. Ndio maana ulikuja kanisani siku ya kwanza ukamlilia Mungu, siku ya pili, siku ya tatu ukaacha. Siku ya nne ukasema basi Bwana amefanya, nitaendelea tu kumwabudu. Baada ya hapo ukawa umekata tamaa. Ukapita mwaka mmoja ukasema niliomba huko nyuma, niliombaga, lakini naona kama Mungu haikuwa mapenzi yake. Ndugu yangu, Eliya alikuwa na uwezo wa kusema hii ngoma ya watu wanatakiwa ni moto ushuke kutoka mbinguni haiwezekani. Lakini kilichomsukuma Eliya ni imani. Nataka biashara yangu isimame iwe kubwa hapa Dar es Salaam. Nini unajenga kama imani yako? Sio kitu kidogo. Unapangua mbingu, unapangua wafalme, unapangua wakuu, unapangua wakuu, unapangua wakuu mpaka ufike mwisho umetoka, sio kitu chepesi. Kwa kinahitaji magoti. Kama Eliya aliweza kupiga magoti, e Mungu wangu, e Bwana, e Bwana unisikie, nisikie Bwana. Wewe ni nani ambao unasema kwa jina la Yesu imeshatokea? Nani amekudanganya? Hao ni small boys, nawaita small boys, vipepo pepo hivyo.
Lakini kuna mambo ili yaweze kutokea inakupasa utoe sadaka kwa ajili ya kumwomba Mungu katika hilo. Sasa ndio maana siku hizi madanganyo, unajua ukitaka kujibiwa upesi basi katoe sadaka majibu. Na unakwenda katika hatua hiyo hiyo. Sijasema kwamba Mungu afanye, lakini ni katika ujinga baada ya kujua kwamba nini unatakiwa ufanye katika maombi. Wanafunzi wanasema, Bwana tufundishe namna ya kuomba. Ukijua namna ya kuomba na ukajua kung'ang'ania, shetani anakuogopa. Kwa sababu anajua hili jamaa likiamua kuomba mambo yanatokea. Na ngoja nikwambie, kama kuna watu wanaojua katika ulimwengu wa roho, ngoja nikwambie, kuna mtu anaitwa Abednego, Shadrach na Meshach. Katika falme zote duniani ikiwepo Tanzania, hizi falme zinakuwa naongozwa na maroho mengi sana. Kuna roho za Mungu, lakini kuna roho ya Mungu, lakini pia kuna maroho watu wanakuwa na maabudu katika mambo ulimwengu wa giza. Lakini mtawala wa dunia hii, Bwana Yesu alisema mtawala wa dunia hii amekuja, lakini hana cha kupata kwangu. Kuna mtawala wa dunia hii anaitwa Shetani. Na ndio maana kila mara tunasema kuhusu Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 16, 17 kwamba kupigana kwetu ni juu ya falme, tawala, wakuu na mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa ina maana kuna tawala zimetamalaki katika jiji la Dar es Salaam. Kuna tawala zimetamalaki katika eneo la Mnazi Mmoja. Kuna tawala zimetamalaki katika eneo la Tanzania. Kwa hiyo unapoanza kuomba unapangua mbingu, unapangua mpaka uweze kufika kule juu, sio kitu rahisi. Lakini unapong'ang'ania na kwenda na kupandisha ule mlima kwa nguvu zako zote na kuendelea kumlilia Bwana na kumtafuta Bwana bila kukata tamaa, ikiswichia gia namba 1 unaingia namba 2. Ikiswichia gia namba 3 unaingia namba 4. Kama ilikuwa ni maombi ya siku moja unapiga maombi ya siku 5. Kama ilikuwa ni maombi ya kuja mchana peke yake unaingia mpaka maombi ya usiku mpaka kieleweke. Ndio Mungu anataka watu kama hao. Ndio Mungu anataka watu kama hao. Hakuna jibu litakaloshindikana kwako kama utakuwa mtu wa maombi. Kama utakuwa unakuja katika mlima wa maombi na kumtafuta Bwana, Mungu anajibu maombi kwa moto. Na moto uliposhuka ulikula kila kitu mpaka mawe. Bwana akishuka kujibu maombi yako, watakutafuta kupitia ajira nyumbani. Watakutafuta. Watakutafuta kwa sababu unatikisa falme. Abednego, Shadrach, Meshach na Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa wanaomba ufalme utikisike, wakasema tuwaue hao. Wewe hata sehemu yako tu unaoishi watu hawajajua ni mtu aina gani. Mapepo yanavaa tu usiku, wakati mwingine unavamiwa na shetani, unavamiwa na unakandamizwa usiku wakati umelala. Ndugu yangu, shetani anakuona kama ni mtu mdogo sana. Unaweza kukemea mapepo ndio, lakini wanapokuja wafalme, wanapokuja wakuu, unatikisika. Lakini Mungu anataka wanapokuja wafalme, wanapokuja wakuu, ndio unakama. Unamwamini, sio nguvu zako, sio uwezo wako, sio kwa sababu Eliya alikuwa nabii, kwa sababu Bwana ana uwezo wa kufanya jambo katika jina la Yesu. Kwa ndicho kinacholeta tofauti katika maisha na kuleta mgeuko katika maisha ya mtu binafsi. Mungu anapokuwepo, hakuna jambo linaweza kusimama linaitwa haiwezekani. Inawezekana ukimwi hauwezi kupona hospitali, lakini kwa maombi ukimwi unapona. Inawezekana COVID haiwezi kupona hospitali, lakini kwa maombi COVID inapona. Unaweza kusema mbona ilikuwaje? Usikae na watu wenye mizaa bwana. Watu wachungaji wako wapi? Unajua nini kinachoendelea katika ulimwengu wa roho sasa hivi kwa wachungaji mbalimbali? Usiingie katika hiyo mtego. Unaposema hivi maana unamdharaulisha Mungu wako. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu anajibu, ndio maana tumehifadhiwa. Ndio maana tunaweza kutestify na kusema Bwana anafanya. Lakini wale wanaosimama katika mlima wa maombi, Mungu anawahifadhi katika jina la Yesu. Lakini nahitaji uweze kusema jambo ili Mungu aweze kufanya kitu katika maisha yako. Naomba tuangalie maombi mengine ya Eliya tena. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41 mpaka 46. Mwambia Ahabu, aya, inuka, ule, unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli.
Akasujudu kifudifudi, akainama uso magotini, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akasema, nenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda ukamwambia Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi na mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbio za hadi Ahabu mpaka kuingia Jezreeli. Mungu amekwambia utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Mungu amekwambia atakupa ajira iliyo njema. Mungu amekwambia hutakopa, utakopesha. Mungu amekwambia adui zako watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia saba. Lakini namna ya kupata ahadi za Mungu, Eliya anajua Mungu atanyesha mvua, lakini anakwenda siku ya kwanza anakuta patupu. Utakwenda siku ya kwanza utashangaa hakuna kinachoendelea. Moyo wa mwanadamu unapiga kelele, unakata tamaa, unajisikia kurudi nyuma mara nyingine. Lakini unapoendelea kupiga magoti, Mungu anakupa hekima, kwa sababu kwenye magoti kuna uwepo wa Mungu, kwenye magoti kuna utukufu, kwenye magoti malaika wanakuja kusaidia. Bwana Yesu anamaliza maombi ya siku 40, malaika anatokea kumhudumia. Kuna nguvu katika magoti. Ni jambo ambalo dunia haijalijua, lakini siri ya Ukristo wetu, mamlaka ya Ukristo wetu na uwezo na nguvu za Ukristo wetu katika magoti. Hakuna jingine, maana dunia inakatisha tamaa. Lakini ukienda kama dunia inavyokwenda, hakuna kitakachotokea kwako. Lakini ujasiri wako na mamlaka yako na nguvu zako zinatoka katika magoti. Kwa ni muhimu ukajua siri hiyo. Na ngoja nikwambie, ukijua siri hiyo, hakuna jambo litakaloweza kusimama mbele zako likawa gumu ambalo Mungu hawezi kufanya. Utakuwa ni mtu wa shuhuda baada ya shuhuda. Chochote utakachokitaka kitakuwa cha kwako, na watu watakuogopa kwa sababu utakuwa una disturb mambo yao. Ngoja nikwambie, kwa sababu unapoingia katika biashara, unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuna wafanyabiashara wanashika mambo yao, unapangua mbingu za watu, kwa lazima watakuchukia. Utakapoacha kuomba watakushinda, lakini utakapoenda kuwa katika mlima wa maombi, ndipo utakapozidi kupanda juu na kuinua juu zaidi. Bahati mbaya ni kwamba Mungu anapofungua mlango mmoja, ulikuwa unatafuta ajira, ukapata ajira ndogo, unakuwa unadhani ndio mwisho wako. Kumbe ile ajira ni ndogo sana katika ajira ambayo Mungu anataka kukupa. Itakiwa upate mshahara zaidi ya milioni 10, unapata milioni 1, unasema haleluya, Bwana asifiwe, na una relax kabisa, unaanza kujenga nyumba yako na kagari ka kununua mtaani, ambao umenunua gari ka used car. Kumbe Mungu atakupa gari jipya. Lakini kwa sababu umefika hatua ukaomba Mungu, ukaanza kuona kawingu kadogo. Ngoja nikwambie, Eliya akakuta, akamwambia mtumishi wake, nenda kaangalie. Akakuta kawingu kadogo. Alipoona kawingu kadogo akarudi. Eliya akawaza moyoni mwake akasema, ninaona mvua kubwa. Haleluya. Ninaona mawingu yametambaa kote. Anaona katika ulimwengu wa roho. Ninamwona Bwana katika mambo makubwa, sio madogo. Unapokuwa katika maombi usimfananishe Mungu na kitu kidogo. Kitatokea kitu kidogo cha kuonyesha kwamba ninakwenda huku. Utakuwa unataka kufanya biashara, unataka kufanya biashara mkubwa, utaanza kupata milioni 3, milioni 4 kwenye akaunti yako. Kisha utasema basi nimefika sasa. Kumbe ni mambo mdogo sana. Ukiendelea kuomba mpaka uwe mfanyabiashara mkubwa, Mungu anafanya. Mvua kubwa itanyesha siku zote katika jina la Yesu. Utakapoendelea kuomba na kupiga magoti kwa nguvu, Mungu ataendelea kufanya. Daniel katika kitabu cha Daniel sura ya 10, siku ya kwanza alianza kupiga magoti, Mungu akawa amemjibu. Hakuacha kupiga magoti mpaka siku 21. Ndipo Mungu akashusha kitu kutoka mbinguni. Kile alichokuwa anakihitaji ikabidi aje malaika kumhudumia, kwa sababu ilikuwa ni jambo la kujibu tu peke yake, ilikuwa inatosha, haikutosha. Akaamua kutuma na malaika kabisa. Mungu anaheshimu wanaomuomba. Maombi yoyote unamtafuta Bwana kwa ajili yayo, Mungu anafanya. Na Mungu ajibuye kwa moto atakujibu chochote ambacho unakihitaji Katika ukuu na utajiri wake katika jina la Yesu Kristo hai. Hakuna jambo gumu mbele za Mungu. Mambo matatu ya kujifunza katika mstari huu. La kwanza, Eliya alikuwa anawaza makusudi ya Mungu. Biblia kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 anasema, msumbuke mtakula nini, mtavaa nini. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, hayo mengine yote mtazidishiwa. Mawazo ya mwombaji kwa Mungu, anawaza juu ya ufalme wa Mungu. Anawaza kwamba nikipata nyumba nzuri Mungu atatukuzwa. Anawaza nikipata gari nzuri nitapandisha watu wataenda kumwabudu Mungu, nitaenda kuhubiri injili sehemu mbalimbali. Anawaza nikipata dhahabu na fedha na biashara yangu ikawa kubwa, watumishi wa Mungu watakuja kula na kulala katika hoteli ambayo naenda kuijenga. Anawaza kwamba Mungu akinipa neema ya kuweza kupata chochote kile kitakuwa nje ya utukufu wa jina la Yesu Kristo, sio kwa ajili yangu mimi na kuweza kutishia mtaani na kuweza kufanya watu waweze kujua kwamba nimepata kitu fulani, bali kwa ajili ya Bwana. Elisha alikuwa anaomba jambo ili Mungu apate kutukuzwa. Jambo la pili, Elisha alikuwa na maombi yasiyokoma, maombi ya king'anizi, maombi ya kung'ang'ania, maombi ya kusema haitoki mtu, hatoki mtu mpaka imekuwa. Na alipanda mlimani. Ni hapa tu, lakini tutafika tu tutakuwa na mlima. Watu wanakwenda mlimani kwa ajili ya kumtafuta Mungu kwa siku nyingi. Sio imeanza leo, ilianza siku nyingi, kwa sababu kuna mambo yanatokea katika maisha yako, unaona ni mlima, ukiangalia unaona ni blanket. Ndipo unapojisikia kulala kanisani usiku na mchana. Wakikuuliza vipi wewe, mbona hufanyi chochote? Unasema hapana, mpaka Mungu amejibu jibu langu. Ndipo mpaka magoti yako yanaweka alama kwenye floor, bado unasema namtafuta Bwana mpaka ajibu maombi yangu. Na ndipo Mungu ajibuye kwa moto, akishuka anajibu kwa moto katika jina la Yesu. Na majibu yake Mungu anajibu kwa moto yanakuwa ni ya uhakika, hairudi nyuma. Kwa nakutia moyo jioni leo. Sijajua unapitia kitu gani ambacho ni mlima katika maisha yako, lakini Mungu anajibu kwa moto. Ngoja nikwambie kitu. Eliya huyu ambaye alishuka, ameshusha moto mlimani na ukaangamiza ile dhabihu. Ukienda mbele kidogo unakuta kwamba anashuka chini, anajisikia vibaya, anasema Mungu, nimebaki peke yangu, hakuna mtu mwingine wa kunisaidia. Mtu ambaye aliomba kwa moto na Mungu ajibuye kwa moto akamjibu. Leo ameshuka kutoka mlimani, anajisikia amekata tamaa na kuchoka. Ngoja nikwambie, siku zote unapokuwa umeomba sana, unafika hatua unakata tamaa. Unafika hatua unasema simuasi Mungu, lakini ili Bwana basi Mungu mwenyewe amue. Lakini kama kuomba nimeomba sana, kama kulia nimelia sana, sasa imetosha. Zaburi 13 mstari wa 12, Mithali 13 mstari wa 12 imetoa siri ya kitu kama hicho. Mithali 13 mstari wa 12. Biblia inasema Mithali 13 mstari wa 12, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Sio kwamba ni jambo ambalo unapitia, sio kwamba ni jambo jipya kwa wanadamu. Eliya mwenyewe na nguvu yake yote ameona moto unashuka kutoka mbinguni vapo na unakula wale nyama. Akafika hatua akasema, Mungu, nimebaki peke yangu, manabii wote wamekufa, nimebaki mimi mwenyewe hapa. Ujasiri wa Eliya ulikwenda wapi? Lakini Eliya akuondoka katika mlima wa maombi. Pamoja na kukata tamaa. Ukikata tamaa na unavunjika moyo katika mlima wa maombi ni jambo jema, kwa sababu Mungu atakutia nguvu. Bwana Yesu anaposema naomba kikombe hiki Baba, ikiwezekana kiniepuke, ni jambo la kukata tamaa, kuchoka, sio mchezo. Hii kitu mbona hakitokei Bwana? Mwili wote unajisikia kama ni mgonjwa, lakini unaendelea kukata tamaa ukiwa katika mguu wa maombi. Sio kukata tamaa na kuachia maombi na kutoka nje ya maombi na kuanza kubwabwaja midomo yako na maneno yako. Endelea katika magoti, Mungu atatuma nguvu ya kukuinua. Usije ukaacha kuomba mpaka umepata jibu lako limetokea, mpaka umemwona Mungu ameongea na wewe. Ngoja nikwambie, Kinaenda kama tunavyoomba. Naomba uelewe. Naomba tusome kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Sura ya 8 mstari wa 28. Anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja nao wampendao kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Bwana Yesu anasema kikombe hiki niepuke, hakuacha kuomba. Mungu akasema kikombe hiki utakunywa ili kusudi la Mungu litimie. Na akanywa kikombe. Ndio maana mimi na leo tumekaa hapa tunamwabudu Yesu Kristo. Kuna kusudi kubwa la Mungu, lakini ulipati kusudi la Mungu kusema kwamba naacha kuomba makusudi ya Mungu yatimie. Sio kweli. Unaomba mpaka chembe ya mwisho. Kitu kinaitwa makusudi ya Mungu yatimie ni maombi ya kukata tamaa. Unajua mtu amekwisha pigwa tayari, ana chochote. Na siku zote kuwa wazi mbele za Mungu, Baba, jambo hili nimechoka, lakini sitaacha kuomba. Naomba neema niweze kutoka hapa. Na Mungu ajibuye kwa moto atakupa neema ya kutoka katika jina la Yesu Kristo lai. Mara nyingi tumeongeza chumvi katika maombi. Mara nyingi tumeongeza chumvi katika maombi. Sio wewe peke yako, Eliya pia aliongeza chumvi katika maombi. Ukiangalia baada ya kutoka katika ule mlima, ameangamiza wale manabii wote wa Baali, akasema Baba, nimebaki mimi peke yangu. Wewe unajiona kama vile ndio unakufa, yaani Mungu, hapa nilipobaki ni mimi tu. Unapokuwa katika tatizo na mapito magumu, unajisikia kama uko peke yako, unajisikia kama kukatishwa tamaa. Lakini majira ya kumwangalia Mungu yanatoa nguvu. Mungu wakati umekata tamaa uko chini, bado anaweza kukupa nguvu. Be honest with God, kuwa wazi kwa Mungu wako, na Mungu ajibuye kwa sirini atakupa neema katika maombi yako. Usiache magoti mpaka jibu limetokea. Na katika magoti yako na kukata tamaa katika magoti, naomba unielewe, sio nje ya magoti, kwa sababu magoti maana yake unamwamini Mungu bado. Unapoinuka nje na kukata tamaa, maana yake umemwacha Mungu na utashindwa. Lakini unapokuwa katika magoti na ukaenda kumwambia Baba, hii inafanyaje? Baba, hii inakuaje? Mungu anashusha msaada. Yeye ni Baba wa wote wenye mwili, na kwa msaada wake tunatamalaki, na kwa neema yake tunashinda. Kwa ni namna ya kuweza kuomba kwa ajili ya Mungu kuweza kujibu. Jioni leo naomba twende tukaombe maombi maalum.